Kuna wakati siku inaanza tu vibaya na hata mwendelezo wake unaona kabisa siku haiko sawa, unajisikia kupoteza tumaini, unajisikia kunyong'onyea na uko chini sana. Lakini kuna wakati ambako ukifungua tu maandiko na kuanza kusoma unajisikia kama nafsi imeinuliwa tena, unajisikia ukipata nguvu upya. Kuna wakati najua hata wewe unapitia hali hiyo. Sasa leo kuna mistari mitano inapatikana kwenye kitabu cha Yeremia. Ningependa pia na wewe uifahamu. Hii ni mistari ambayo kila wakati nikichukua muda wangu na kupitia kusoma hii mistari huwa nasikia kama roho yangu inainuliwa tena, nasikia kama nimejawa na nguvu upya. Kwa hiyo nitakusomea hii mistari mitano ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Yeremia. Ukipata nafasi pia huwe unasoma wakati ambako unajisikia kama uko dhaifu, unajisikia kushuka, unajisikia kupoteza matumaini. Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 na wa 8 inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 8 anasema, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Lakini pia Yeremia 29 na mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote za mwisho. Na Yeremia 32 na mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloweza? Nayo Yeremia sura ile ya 33 na mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hakika inawezekana ni magumu ambayo unapitia, lakini ni ahadi ya Bwana kwamba yeye yupo kutuonyesha yale tusiyoyaweza. Wakati ambako unajisikia kukata tamaa, wakati ambako unajisikia kabisa kwamba hakuna tumaini tena, basi mistari hii ikawe faraja kwako.